Karibu tena mwana Azam FC kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Azam FC TV. Tuliokuwa nayo leo hii. Azam FC yapokea kwa hisia mchanganyiko mabadiliko ya ratiba ya ligi, lakini itaishi nayo hivyo hivyo.
Not change our program because 22, 25, it's little same.
Kutana na Gibrill Sillah, fundi kutoka Gambia anayeng'aa Chamazi.
Oh, if I was not a player, I think I would be accounting.
Na kama nisingekuwa mchezaji, ningekuwa mhasibu.
I was studying at accounting, Studying at accounting.
Nimesomea mahesabu, kwa hiyo nisingekuwa mchezaji, ningefanya kazi benki.
If I was not a player, I would love to work in the bank. So.
Ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 kuanza hivi karibuni. Je, Azam FC iko tayari kwa kiasi gani?
Tumejiandaa na tumefurahishwa na utaratibu huu wa mara hii kwa sababu ni utaratibu mzuri, utaratibu unaoonyesha kwa uwazi, kwa ukubwa wa timu kwenye maandalizi.
Kuyapata hayo na mengine mengi, twende sambamba. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia ligi kuu soka Tanzania bara. Bodi ya ligi TPLB imefanya mabadiliko kwenye ratiba ya ligi na kuzigusa hadi mechi za Azam Football Club. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Mechi dhidi ya Young Africans ambayo ilikuwa ifanyike Oktoba 25 sasa imevutwa nyuma kidogo na itafanyika Oktoba 22. Mchezo dhidi ya Namungo Football Club ambao ulikuwa ufanyike Oktoba 29 nao utafanyika Oktoba 27. Mchezo dhidi ya Mashujaa ambao ulikuwa ufanyike Novemba 4 sasa utafanyika Novemba mosi. Na mchezo dhidi ya Ihefu ambao ulikuwa ufanyike Novemba 6 sasa umepangwa rasmi kufanyika Novemba 4. Je, benchi la ufundi ndani ya Azam Football Club limepokea vipi mabadiliko haya? Huyu hapa ni kocha mkuu Yusuf Dabo.
Not change our program because 22, 25, it's little same, okay, little same, but we have a lot of game in short times. It will be difficult physically, but we are a competitor. We are competitor. It's a good opportunity to continue to show our mentality, continue to grow up our teams individually and collectively. We know sometime in our head, it will be difficult because we need to stay focused all time, every time to don't lack some details because it's the period very, very important. And I have some players injury, and they don't have all group, but it's a good opportunity for the players who has ability to play, and I think we will have a good opportunity to grow up our position in the league.
Aidha, kocha Dabo hakusita kugusia juu ya kikosi chake kuelekea mchezo ujao dhidi ya Yanga.
Like I told my players since we start, we don't play especially about one opponent or two opponents. Okay, we must play all time, every time to defend our value. Anything the opponent front us, we need to play to defend our value. Not we play against opponent. Sure, we have opponent front us, but we play anything the opponent, we must play to defend our value. And our value, it's determination, solidarity, and courage. Anything the opponent front us. Because the result in the football, anybody have the control. Anybody. Okay? You can work well in the week. You go in match and you don't play well.
Sometimes you feel your players not work well in the week, and when we go in the game, they play well. It's the football. You have a lot of parameter, not possible to control all parameter. Okay, so the result, anybody can control the result, but the thing we can control, it's our behavior, and our behavior depend of us, not the opponent or. And when we have value to defend, you know to control. You need to control your behavior. Okay, sure, you play all games to win, all games, but not need to stay focused in the result. We need to focus in our behavior, our mentality. And I think the players start to understand that. So we play every game with our mentality. We play, we win, we draw, and the game against Yanga, it's the sixth game in the league. And now we have a chance, opportunity, if I say that, to know the opponent, because we play them before in Tanga, and it was a very good situation to understand the team. To sure, between Tanga and now, they grow up, but us, we grow up.
Tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunakuletea mahojiano maalum na nyota wetu wa siku Gibrill Sillah kutoka Gambia, ambaye amesajiliwa na Azam Football Club kutoka Raja Casablanca ya Morocco. Umesikia vizuri. Raja Casablanca ya Morocco.
It's me, Gibrill Sillah. I'm a Gambian.
Ni mimi Gibrill Sillah, raia wa Gambia, nachezea Azam FC.
Play for Azam FC.
Mimi ni winga lakini naweza kucheza namba 10 pia.
I'm a winger,
Navaa jezi namba 19, lakini ninayoipenda zaidi ni namba 7.
but I can play number 10 too. I win number 19, but my favorite number is 7. I had the name of Azam FC before, because this is not the first time Azam want me.
Hapo kabla nilishasikia jina la Azam FC kwa sababu hii haikuwa mara ya kwanza kwa Azam kunitaka.
Azam want me since 2022.
Azam walinitaka tangu mwaka 2022, lakini haikuwezekana kwa sababu walinikatalia.
They wanted me to come after the deal was failed because of Raja did not want me.
Kwa kweli najisikia vizuri. Sikutarajia kuona vitu ninavyoviona Azam FC kabla sijaja.
Yeah, definitely I feel good. So I was not expecting the things I see Azam before I come.
Nilipokuja nikastaajabu sana. Kwa kweli nilichokiona kilinifurahisha.
But when I come, I say, wow.
Uwanja, gym, vyakula, nilishangaa sana.
Definitely what I see, I was so impressed when I see the pitch they got, the gym.
Ni kitu kizuri sana kwangu. Najisikia vizuri, najisikia kukaribishwa.
So the food, the way, it's a very good thing for me. I feel very good. I feel welcome. The league is not easy. It's difficult.
Kwa upande wa ligi sio rahisi, ni ngumu sana.
It's difficult because
Ni ngumu kwa sababu timu zinavyocheza na Azam zinapambana ili zishinde, lakini zikicheza na Simba au Yanga unaona kabisa sio kama vile wanavyocheza na Azam.
the teams, when they play against Azam, what I see is like they come want to fight, want to win. But when they play against Simba and Yanga, you see it's not the same.
Wanaweka juhudi kubwa ili kuweza kushinda. Lakini pia hilo ni jambo zuri kwa sababu mimi ni mchezaji, natarajia kila kitu.
But when they play against Azam, I see they put everything they want to win. So, but that make it good too, because I'm a footballer, I expect anything. So my first assist was like I get the ball and then dribble the left back and cross it, just went to goal.
Assist yangu ya kwanza ilikuwa hivi, nilipata mpira, nikampiga chenga beki wa kushoto, nikapiga krosi ikazaa bao. Nataka kufanya vizuri zaidi, kufunga mabao mengi ili kuisaidia timu kushinda, angalau tushinde taji.
But I want to do more. I want to score goals, score a lot of goals, to help the team win. So at least win a trophy. Yeah, it's a good group. The players are good, so just keep working and the group is good.
Timu yetu kundi zuri la wachezaji, tunaenda vizuri, tuko pamoja muda wote.
We all together every time.
Tukiwa kambini tunatembea pamoja, tunaishi vizuri, ni jambo zuri sana.
When the time of work come, we work together and so serious. So living with the lively here is good for me.
Nina furaha kuwa na wachezaji kama hawa.
And I'm happy to be with the players all.
Yeah, my future is to win the Premier League with Azam, and that's why I to challenge myself to see what can happen, because it's a big challenge, but we're going to fight until the end and see something.
Mtazamo wangu ni kushinda ubingwa wa ligi nikiwa na Azam. Ndio maana nimekuja kujipa changamoto, tuone nini kitatokea. Ni changamoto kubwa, lakini tutapambana hadi mwisho na kuona kitu fulani.
Want to win something, score a lot of goals to help the team.
Nataka kushinda kitu, kufunga mabao kibao, kuisaidia timu angalau kufika malengo ya mwisho wa msimu.
At least want to win something, score a lot of goals to help the team. At least achieve a trophy this season.
Huwa nafanya mazoezi binafsi, baada ya mazoezi narudi kupumzika.
Sometimes evening I go to the gym, sometimes morning I do 2 times.
Wakati mwingine jioni naenda gym, wakati mwingine asubuhi nafanya mara mbili. Najituma sana, acha tuone.
I'm working hard, so let's see. The tough game was against Dodoma because it was tough, no space, the game was there's no space, the game was tough, and the pitch also
Mechi ngumu ilikuwa dhidi ya Dodoma kwa sababu ilikuwa ni ngumu hasa. Hakuna mashimo, mechi ilikuwa ngumu kiujumla, na upande wa kiwanja hakikuwa kizuri na kuufanya mchezo uwe mgumu zaidi.
is not that good, so that make it more tough. I was playing since I was young, and I was born, but playing like street football.
Nilianza kucheza soka tangu nikiwa mdogo, nikicheza mpira wa mtaani, unacheza mitaa mbalimbali.
Like we play in the street, play everywhere in the street, home.
Lakini mama yangu hakutaka nicheze mpira.
But my mom don't want me to play football before.
Kwa hiyo wakati mwingine kabla ya kwenda shule naenda kucheza mpira.
So sometimes before I go school, I go and play football and don't go to school.
Au siendi kabisa shule naenda kucheza mpira. Au wakati mwingine naenda shule.
Sometimes I go to school
Au wakati mwingine naenda shule, tukiwa na mapumziko naenda nyumbani kuchukua vifaa vyangu vya mazoezi kwa sababu ni wakati wa mazoezi.
and when we have a break, I go home because it's a time of training, so that I can go and bring my trainings.
Na hivyo ndivyo nilivyokuwa nikifanya nilivyokuwa mdogo.
When I was young. So when I come, they beat me.
Kwa hiyo nikirudi nyumbani wananipiga, na mara zote ilikuwa namna hiyo.
So it was like that every time, like that.
Na baada ya kukua, mama akabaini kwamba kweli napenda mpira.
And after, when I grow up, my mom this guy like football. So after they stopped beating me.
Hapo ndipo alipoacha kunipiga, lakini kabla ya hapo walikuwa wananipiga kwa sababu nilikuwa nacheza kila sehemu.
But before, they was beating me because I was playing everywhere. I have to go to school. I will not go because of football.
Natakiwa kwenda shule, lakini nikawa siendi kwa sababu ya mpira.
Sometimes I go in the morning, like when we have break, I go home.
Wakati mwingine naenda asubuhi, wakati wa mapumziko narudi nyumbani.
That's what that spoiled my schooling.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kusoma kwangu.
But after I was just playing.
Baadaye nikaenda kwenye akademi ya Bahari Youth Football Academy.
After I went to my academy, Bara Youth Football Academy.
Hii ndiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza naingia kwenye akademi, kwa sababu watu wa mtaani kwangu walinishauri sana niende, kwa sababu nikienda nitapata fursa.
That was the first time I entered in the academy because my street where I live, everybody tell me, you have to go there, you have to go, because when you go, you have opportunity.
Wakati huo kocha alikuwa na timu daraja la kwanza. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye akademi nikaanza kucheza daraja la kwanza.
And by then, the coach was having a first division in the Gambia.
Nikacheza mashindano fulani ya mtaani. Kila mtaa unaleta timu yake, soka la ridhaa.
So when I go there, I start playing football, enjoying life there.
Baada ya hapo kocha akanipeleka majaribio timu moja inaitwa Samunga.
After we play like, we call it Newetan,
Nilipoenda pale daraja la kwanza, kocha akawa ananitafutia majaribio sehemu mbalimbali.
every street you have to come with your team, we play competition like amateur football.
Akanipeleka sehemu nyingine, na hapo ndio kila kitu kikaanzia hapo. Mwaka wa kwanza nilianzia kwenye timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17.
Then we start doing, I start performing, playing. After the coach took me to a trial, one team called Samga.
Nikacheza kwa miezi 6 tu. Mmiliki wa timu hiyo akasema nipelekwe timu ya wakubwa.
When I was there in the first division,
Nilikuwa mdogo wa miaka 16, nacheza daraja la kwanza la Gambia.
I go to trials. After the trials, I make the trials.
Nilikuwa mdogo sana. Hapo ndipo nikapata maisha.
They took me, so that's everything where everything started in Samga.
Kila kitu kilianzia hapo, nikaanza kucheza dhidi ya timu kubwa kubwa sehemu mbalimbali.
So I was, from the first year, I was playing in the youth
Nikapata nafasi kwenda Italia kwa majaribio. Nikaenda, lakini mambo hayakwenda vizuri kwa sababu timu husika zilishindwa kuelewana kuhusu pesa.
under 17. After I played there 6 months,
Nikarudi na kucheza sehemu nyingine kwa miaka 3.
the owner of the team said, the coach, this guy, you have to bring him in.
Msimu wa mwisho tukapata matatizo na kukaa nje msimu mzima kabla sijaenda Senegal.
I was young, like 16, playing in the first division in the Gambia, so I was very young.
Nilipoenda Senegal, Teungueth FC, nikacheza pale misimu 3.
That's where I have the life. Everything started, Teungueth FC.
Msimu wangu wa kwanza tukashinda taji, msimu wa pili tukashinda ubingwa wa ligi, msimu wa tatu pia tukashinda ubingwa wa ligi tukiwa na kocha Dabo.
So I played there 3 seasons. My first season, we win a trophy. Second season, the same thing, we win the league.
Hivyo ndivyo mambo yalivyoanza.
The third season too, we win the league with the coach Dabo.
Baada ya kushinda ligi nikaenda Raja Casablanca. Nilipoenda Raja, mambo yalikuwa magumu msimu wa kwanza.
That's everything started. After that we win the league, I went to Raja Casablanca.
Hayakuwa kama nilivyotaka, hivyo nikaenda kwa mkopo na huko mambo yakaenda vizuri.
So when I go to Raja,
Nikawa nafunga mabao, nikawa nafanya vizuri kwenye ligi ya Morocco.
things was tough the first year, so it wasn't good the way I wanted.
Hivyo ndivyo mambo yalivyoanza kabla ya kuja hapa.
But after, I go to loan. When I go to loan, after things were well, scoring goals, doing so many things, making my name in the Moroccan league after. That's where everything started before coming here.
التوازن لاعب حسام الدين، مشات الكره لفرصه Gibrill Sillah، ممتاز Gibrill Sillah، المراوغه، فرصة هدف.
My role model is Cristiano Ronaldo.
Because like when I was young, I was watching football every time going to in Gambia, we have like where you go and pay money and watch football.
Mchezaji wa mfano ni Cristiano Ronaldo kwa sababu nilipokuwa mdogo nilikuwa naangalia mpira kwenye vibanda umiza Gambia. Wakati huo nilikuwa nashabikia Manchester United na yeye alikuwa bado kijana na alikuwa nikimwangalia alinivutia sana.
So the first day I watched, by then I was supporting Manchester. He was young, and then when I watched him, and he impressed me a lot.
Kwa hiyo kuanzia wakati huo nikawa namwangalia Cristiano.
So since then I was watching Cristiano.
Nampenda Cristiano, maadili yake ya kazi, anavyojituma, weledi.
I love Cristiano, his work ethic, the way he worked, his professionalism.
Ni mchezaji pekee anayenihamasisha na ninayetaka kuwa kama yeye.
So he is the only professional that's inspired me a lot.
Nataka kufuata nyendo zake, sio rahisi lakini najitahidi kuzifuata.
That's why I want to be like, I want to follow his footsteps.
Kila alipo Ronaldo na mimi nipo kwa sababu namfuatilia sana.
It's not easy, but I'm trying to follow his footsteps. Everywhere Ronaldo go, I'm there because I support him. In Africa, Sadio Mane.
Kwa Afrika, Sadio Mane.
Sadio Mane, because like he's so humble.
Ni Sadio Mane kwa sababu ni mtu mwema, weledi wake, namna anavyosoma mchezo, namna anavyohamasisha watu, namna anavyosaidia watu.
His professionalism, the way he lead the game, the way he inspire people, the way he inspire people, the way he help people.
Nataka kuwa kama yeye. Kwa Afrika ni Sadio Mane.
So I want to be like him in Africa, Sadio Mane. My favorite brand is Mercurial.
Brandi yangu ninayoipenda ni Mercurial kwa sababu miguu yangu inakuwa poa nikivaa Mercurial.
The Mercurial, because like when I, why? Because my feet are comfortable when I wear Mercurial.
Ninapokuwa nyumbani hupenda kucheza PlayStation.
Yeah, when I'm home, I just love to play PS. Oh, if I was not a player, I think I will be accounting.
Na kama nisingekuwa mchezaji, ningekuwa mhasibu.
I was studying at accounting. Studying at accounting.
Nimesomea mahesabu, kwa hiyo nisingekuwa mchezaji, ningefanya kazi benki.
If I was not a player, I would love to work in the bank. So Azam FC, Timbora, Bijabora.
Msimu mpya wa ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 nao unatarajiwa kuanza mwezi huu, na Azam FC ina deni kubwa la ubingwa, kwani mara ya mwisho kuchukua ubingwa huo ni mwaka 2012. Kocha mkuu wa kikosi cha Under 20 Mohamed Badru ameeleza na kufafanua vizuri namna ambavyo timu yake inajipanga kuelekea michuano hiyo.
Utaratibu umetoka, ligi inaanza kwa ya mzunguko makundi mawili. Sisi tumo katika kundi A, kundi ni kubwa. So nafikiria kwa upande wetu Azam FC under 20, technical bench, viongozi kiujumla tumejiandaa na tumefurahishwa na utaratibu huu wa mara hii kwa sababu ni utaratibu mzuri, utaratibu unaoonyesha kwa uwazi kwa ukubwa wa timu kwenye maandalizi na ufundi zaidi kwa upande wa walimu na wachezaji kupata opportunity ya kuonesha uwezo wao zaidi, kwa sababu ilikuwa hawaonekani wengi, wanaonekana wachache. So nafikiria tunasubiri kwa hamu na tupo kwenye maandalizi, ingawaje na wachezaji kama 11 wako national team under 18, so na kikosi kidogo kwenye kambi yangu, lakini nafikiria pia hakuna tatizo kwa sababu way of playing, system of playing, wachezaji niliokuwa nimekaa nao sasa hivi kwa miaka miwili, huu wa tatu nimetoka nao kwenye under 17, so now they under 20. So nafikiria kuna jambo kubwa msimu huu Azam FC tumejiandaa kwa miaka miwili iliyopita nyuma, so nategemea makubwa tutayafanya ndani ya Azam FC. Nafikiria ni grupu gumu kwa sababu grupu hili angalia, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Ihefu, kuna Coast, kuna Namungo. Ukiliangalia kiudhati na kiundani ni timu zote zilikuwa zinajitambulisha kwenye mpira wa Tanzania. So nategemea grupu litakuwa ni gumu na litakuwa ni kubwa na litakuwa lina hamasa, na sisi nafikiria tutalitendea haki grupu hili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kama head coach wa youth teams, so nafikiria na have responsibility na majukumu makubwa ya kuhakikisha malengo ya Azam yanafikiwa kwa ukubwa wake, na mimi napata mafanikio kama mwalimu kwa ukubwa wangu na technical bench kwa ujumla. Nafikiria hilo ndio aim yetu kubwa sana, mafanikio zaidi ndio mafanikio yetu tunatafuta. Si mashabiki wa Azam FC tu, tunataka kuwapa burudani mashabiki wa mpira wa Tanzania kiujumla, lakini furaha zaidi kwa mashabiki wa Azam FC. Uwanja wetu, wakurugenzi wetu, mabosi wetu wametuwekea burudani kwa washabiki wote waje waiangalia Azam FC kwa bure.
Nafikiria uwanja huu utakuwa uko full kwa ajili ya Azam na walikuwa sio Azam kuja kusherehekea, na tunawaahidi hatutowaangusha, tutawapa kitu kizuri kitakachowapa furaha wote. Asanteni sana.
Na kufikia hapo hatuna la ziada. Tunakamilisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Mpaka wasaa mwingine, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.